Na somo yetu inasema l'unité de la famille, une force pour vaincre l'ennemi. Kitabu cha Kutoka ndio kitabu cha kwanza kiliandikwa na mwandishi wa kitabu cha Kutoka anaita jina ya Musa. Na Musa jina yake nini? Maana yake nini? Musa maana yake iliyokotwa kando ya maji. Sasa huyu Musa alikuwa na mke aliitwa jina ya Sefora. Huyu Sefora ni mtoto wa kwanza wa mzee Yetro. Wakati Musa alikimbia Misri akaenda katika nchi ya Midiani, akakuta kule baba mmoja aliitwa jina ya Yetro, na huyu baba alikuwa na wabinti wa saba. Ule binti mkubwa ndio aliitwa Yetro, aliitwa Sefora zamani. Akazalia Musa watoto wawili. Mtoto wa kwanza akampa jina ya Gershome. Gershome ni kusema nini? Ni kusema ni mgeni hapa, ndio maana ya Gershome. Mtoto wa pili akampa jina ya Eliezeri, maana yake msaada ya Mungu. Sitagusa sana juu ya kitabu. Sasa tumesoma watu watatu. Tumesoma juu ya habari ya Musa pamoja na Haruni na Huri. Sasa Musa ni mtoto wa tatu wa nyumba yao. Mtoto wa kwanza aliitwa Miriam, wa pili aliitwa Haruni, na Haruni na Musa wanapishana miaka kwenye tunasoma ambao somo inasema l'unité de la famille, une force pour vaincre l'ennemi. Tukasema unité, ushaelewa, unaelewa familia ni nini? Ni kusema pasipo umoja hatuwezi shinda adui. Sasa kia kukushangaza, tunaweza kuwa hapa kanisani tuko pamoja, lakini hatuna nia moja. Tunaweza kuwa hapa kanisani tuko pamoja, lakini nia yetu iko mbali. Tunakuta kanisani watu wanatetana hao kwa wao, tuko pamoja kimwili, lakini nia zetu ziko mbali, na hatuwezi ona miujiza ya Mungu pasipokuwa na umoja. Ndio maana kanisa la Agano la Kale walikuwa wanafanya miujiza usiku na mchana, juu walikuwa pamoja na biko tena na nia moja. Lakini leo kanisa tunaweza toka hapa nje, unekana pale kritike ule amefanya leo nini. Tuko tu pamoja dans l'esprit, mkimwili, mais nia yetu iko mbali. Ndio maana maajabu ya Mungu. Tunasema juu ya Haruni, ni kusema Musa katika vita. Sasa Musa iko anapigana. Wakati Musa iko anapigana, ase mikono yake ikachoka. Mungu mikono wakati ilichoka, akashikuta manaja mikono inapanda, anakosa nguvu, anaweka mikono chini, wanawafika. Ilibidi watu wawili wakuje. Ilibidi Haruni pamoja na Huri wakuje wakaleta idea, sema no, kama Musa mikono iko inachoka, tutafanya je juu mikono yake ibakie juu? Ni kusema kanisa, ni kusema katika jamaa, kitu kinaweza tusaidia pia mshamaa tuendelee mbele ni kuwa na mawazo moja na mafikara moja pia na nia moja. Pasipo vitu vitatu hatuwezi ona maajabu ya Mungu. Natabiria mtu mmoja asubuhi ya leo hapa, acha Mungu alete Haruna, alete Huri katika maisha yako. Kama naamini piga makofi yako. Mimi naamini Mungu wa hii madhabahu mlima mtakatifu aweke mtu pembeni yako, alete Haruna, alete pia na Musa. Utaelewa Haruna ni nani, mtu akuleta mawazo mazuri juu yako, mtu akuleta msaada juu yako katika jamaa yako. Natabiri juu yako wewe mke na mume, Mungu awatie kwenye mawazo moja. Natabiri juu ya kanisa letu, Mungu atupatie mawazo moja. Kuhukumu sisi kwa sisi, maisha ya kutukanana, ya kutetana, tunakataa, tunaambia Bwana atupe nia moja. Ambayo kuita mimi ni nabii, natabiri juu yako. Kama una imani, tembea kwa imani yangu. Mungu wa mlima mtakatifu akutendee muujiza. Mungu akutendee muujiza, alete mawazo moja katika jamaa yako, alete mawazo moja katika nyumba yako, alete jamaa moja, alete mawazo moja ndani ya kanisa yetu. Haruni akuye kuwa huru wa kuleta nia moja. Lapo ya seteke rima shetekaya repeke tutuvene vashetekrodeba. Haruni na ile picha iko pale, nisema ndafungia tu ile verset mbili na njoo ile pale, njoo maji yangu ile. Donc pasipo Haruni na Huri hapangeshinda vita. Ile portion iko pale ya kufunza mie na wewe, iwe somo kwetu ya kuelewa kwamba juu tuweze katika kila jambo, katika jamaa, katika kanisa, yanatubidi tuwe na kitu kimoja, nia moja tu.
Sababu mawazo moja na mafikira moja tutafanya mambo makubwa. Kwa nini mwagano la kale watu walikuwa wanafanya miujiza wanafunzi? Juu walikuwa na nia moja. Ndio maana katika jamaa yako kama hamuna nia moja, mjamaa wengine mjamaa tukuta wadamu sorcellerie, wengine wanataka mcheza wafumu, wengine wanatambikia mapepo na uchawi, wanachanga mafuta na maji, hamwezi pata kitu. Juu mjamaa kama yenzo endelea mbele, kila mtu yuko na njia zake. Lakini kama mjamaa mtakuwa na nia moja, mtakuwa na mawazo moja, wamoja watategemea wote Mungu, mtaona maajabu. Lakini mjamaa yenu wamoja wanatambikia mafumu, wengine wanapata shida, wanasema nenda na mfumo fulani aniambie nini alifanya hivi, ile jamaa haiwezi fanyikiwa juu hawana nia moja. Lakini natabiri juu yako leo, Mungu alete mtu mmoja, Mungu alete Haruna mjamaa, alete Huru mjamaa yako, Mungu aweze kuwapatanisha. Huyu ni mfumu, huyu anategemea uchawi, huyu ni mwizi, huyu ni mchawi, huyu ni mzizi. Lakini mjamaa mngekuwa na nia moja, mimi natabiri juu yako, kama mko na nia moja mjamaa, mtaona maajabu ya Bwana. Acha Mungu wa mlima mtakatifu alete jamaa yenu, haifanye kuwa ili awape nia moja, muwe na nia moja, nyie wote mkuwe na njia moja ya kumtafuta Bwana. Wakati wa shida msikimbilie wafumu, lakini wakati wa shida mkimbilie Jehova. Ile jamaa itasaidiwa na kanisa letu. Mungu atusaidie. Biblia inasema kwamba hata misingi ya kuzimu haitatikisa kanisa. Mungu atupe nia moja, mafikara moja. Tutaomba hapa mji wa Goma, Mungu atatofautisha kama tutakuwa na nia moja. Roho za kutokana tuzitoshe mbali, roho za kuhukumiana tuzitoshe mbali, tuwe na mawazo moja. Ni pale Bwana atasaidia kanisa. Reke shekaya rama shekaya 5 le verset 5 à 7. Ndio tumemalizia pale. Asema Yesu akafika kwenye kisima cha Bethsaida. Maana yake ni lieu de grâce, ndio maana Bethsaida, lieu de grâce, ndio maana Bethsaida. Akafika pale, ase kulikuwa na kuwa wagonjwa wengi, plusieurs paralytiques, baboite, baaveugle walikuwa na keti pale, wagonjwa mbalimbali. Asema Yesu akaona kama kuna mgonjwa amekuwa amefanya siku nyingi sana. Sasa Yesu akamwambia hivi, unataka uponye? Akasema Bwana, sina mtu. So wakati nilikuwa na medite jana usiku nilisema kwa nini huyu mgonjwa wanakuambia c'est une réponse. Donc c'est une question qui a une réponse positive. Tu veux être guéri? Oui, certainement. Amen, amen. On est ajibia d'une manière positivement, akajibia négativement, akasema sina mtu. Wakati mimi nataka jingiza mbirika, mwingine mtu amenitambukia. Sasa tuulizane vizuri. Kama anakuambia unataka upone, unasema sina mtu. Yaani ni kusema nini? Ni kusema hawa wagonjwa walikuwa kando kando ya kisima, walikuwa shajifamiliarize na familia zao. Alikuwa anajua kama malaika anashuka kwenye kisima, anamsaidia, anamtia hata kumaji. Lakini inaonekana huyu mtu alikuwa ana mtu wa kumtia pale. Yaani inaonekana huyu alikuwa na familia pale. Juu akasema kwamba mie sina mtu wa kuniweka birikani. Sasa elewa kwamba aseme Yesu akamwambia akamwambia, kamata kitanda chako ushinde, ile habari siko kule, unajua kwa urefu. Ni kusema kwamba inawezekana kuna zingine jamaa haziwezi fanikiwa kuendelea mbele sababu hawana mtu. Tukiongea mtu katika ulimwengu wa roho, tunaongea mtu mmoja ni msaada wetu sote, ni Yesu Kristo peke yake. Ndio maana natabiria jamaa hapa, jamaa ambao bado Kristo hajaingia ndani, acha Yesu aingie. Huyo akajua kwamba sina mtu, katika relation communicationnelle. Amen. Kumbe mwingine anavuta kama relation tu kuburi. Sina mtu wa kuniweka. Kumbe na wewe Mungu akusaidie, akupatie na wewe mtu wa kukuweka birika. Unaweza kuwa na relation za kwa Ulaya, unaweza kuwa $100 inakutumia, unaweza kuwa na rafiki, unaweza kuwa na muombaji kusaidia na maombi, ile ni mtu wa kukuweka birika.
Siko na katika, simama kwa miguu yako, piga miguu yako, simama kwa miguu yako. Ninaona kamba, ninaona shene, ziko na katika, simama kwa miguu yako, piga miguu yako chini, badilisha nafasi, badilisha nafasi. Ninaona kamba, ninaona kamba, reke shekaya, badilisha nafasi. Kwenye unaikala uhamie kwengine, kwenye unaikala uhamie kwengine. Ni vile Mungu anabadilisha maisha yako, inafanye katika
Kipatanisho na ndugu zangu, kuna jamaa hapa yuko
Jamaa hawasemeshanake, mumetengana, uende upatane. Bwana ananiambia nikueleze wewe wenyewe kwa mjamaa haupatanake na ndugu yako, uende patana naye, mwaka usiishe, upatane na wewe. Akikataa, Bwana atashughulika naye. Makofi na kuonekana, makofi.